Na mtazamaji wa Promova TV ambao umekuwa ukitufuatilia kupitia chaneli yetu hii, mara nyingi tumekuwa tukiletea shuhuda na mahojiano mbalimbali kutoka watumishi wa Mungu ambao wanakutana na mambo mengi zaidi katika huduma, lakini pia huenda wa kabla hajawa watumishi wa Mungu kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, lengo na kusudi ni kuhakikisha kwamba unapata funzo fulani, lakini pia unaimarika kiroho pamoja na kimwili. Siku ya leo tupo hapa katika kanisa la Pentekoste Kisima cha Baraka na Uponyaji kwa mtumishi wa Mungu mchungaji na nabii Ambwene Atupele Mwaigabule ambaye anapatikana katika jiji la Mbeya maeneo ya Mapelele, Ilemi Mapelele, mahali basi ambako anapatikana mwisho wa bajaji. Sasa lengo na kusudi la kufika hapa ni kwamba mtumishi wa Mungu ana ushuhuda mzito sana. Kama unakumbuka miaka ya nyuma, mkoa wa Mbeya hususani jiji la Mbeya, barabara ya kuelekea Chunya ilikuwa inasifika sana kwa ujambazi, na huyu ni moja ya wale ambao walikuwa wanaongoza mambo ya kuteka watu na kuamini kwa ajili ya kuweza kupata fedha, lakini pia maisha yake yalijaa uvutaji wa bangi, yalijaa mateso, maisha yake yalijaa vitu vingi sana, kwa maana kwamba aliishi maisha ya uteja na maisha yake yamejaa misukosuko mingi. Natamani mtazamaji wangu ambao unanitazama kwa sasa utaweza kufahamu mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu huyu ambaye kwa sasa ni mtumishi wa Mungu na mwanzishi wa huduma ya kanisa la Pentecoste Kijito cha Baraka na Uponyaji ambalo linapatikana maeneo hapa Ilemi Mapele, mwisho wa bajaji. Ana vitu vingi zaidi. Mimi niseme tu kwamba naitwa Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kuu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Promova TV ili usiweze kupitwa na chochote kwa maana ya mahojiano au shuhuda au simulizi mbalimbali ambazo zitakusaidia kwa moja ama nyingine kuweza kuongezeka imani yako au kujifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa uvifahamu. Karibu sana mtazamaji wetu wa Promova TV. Moja kwa moja basi tuweze kujumuika na mchungaji huyu ambaye pia ni nabii Ambwene Atupele Mwaigabule. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari za kazi?
Nzuri na hongera na huduma.
Tunashukuru Mungu.
Okay, nimefurahi kwanza nimefika mahali hapa.
Hongera pia kwa kufika.
Okay, karibu sana watazamaji ambao wanatazama kwa sasa wanatamani zaidi waweze kufahamu Ambwene Atupele Mwaigabule ni mtu, maisha yako turudishe nyuma, anza kama ulivyoanza historia yako, unaeleza awali ilivyokuwa, tuweze kufahamu vizuri kabisa, alafu pia tutaweza kuendelea mambo mengine mengi. Karibu.
Okay, mimi nashukuru Mungu kwa kupata kwanza neema ya wokovu, lakini pia sio mtu ambaye tumepata neema tuseme kwa huruma za Mungu, kwa sababu tumetoka kwenye mambo yasiyofaa. Na wale ambao mnafahamu kipindi cha nyuma Mwanjelwa kulikuwa kuna fahamika sana kwa uhuni. Basi sisi tumekulia sana Mwanjelwa hapo. Tumefanya uhuni, maisha yangu nimefanya kuuza bangi, kuteka magari, wizi, mpaka kutumia silaha. Tumetumia silaha. Lakini neema ya Mungu sasa ametuokoa, ni watumishi wa Mungu tunamtumikia.
Okay, hongera sana. Tuanze sasa hapo. Hebu turudishe historia yako kwanza, namna maisha yako ilivyokuwa kabla hujaokoka. Turudishe huko nyuma ilikuwa vipi? Kwenye hayo mambo ya uhuni wakati ukiwa maeneo ya Mwanjelwa. Tunataka historia yako watazamaji waweze kufahamu kwamba Ambwene Mwaigabule ni mtu wa namna gani.
Okay, kwanza maisha yangu ya nyuma kabla sijamjua Mungu, jambo la kwanza niliingia kwenye magenge ya uhuni. Na uhuni huo tulikuwa tunafundishwa na kaka zetu wa mitaani. Nilianza uhuni wa kuvuta bangi kwanza, nimevuta vuta bangi, mwishoni nikaingia kuuza bangi. Nimeuza bangi miaka ya kutosha sana. Kuuza bangi na kuvuta bangi mpaka nikafikia hatua mimi nilikuwa siamini kwamba naweza kuoa mwanamke asiyevuta bangi. Nikabahatika kuoa mwanamke anayevuta bangi. Tukabahatika kuzaa naye mtoto mmoja wa kike. Wakati tumeshazaa na yule mtoto, nakumbuka ilikuwa mwanamke kama na wiki moja, yani bado yuko katika hali ya Wanyakyusa wanasema hali ya ufiere, hali ya uzazi bado. Sasa nikawa nimefanya fujo eneo fulani, saizi kuna baa moja inaitwa Malema. Kulikuwa pembeni hapo kulikuwa na vimigawa migawa, nilivamia vile vimigawa nikapiga piga watu, haribu vitu vya watu. Nikawa natafutwa na polisi. Nilipoona polisi Wameongeza kasi ya kunitafuta, nikakimbia Mbeya, nikaenda kujificha Kyela ndani huko, kuna vijiji kinaitwa Ipande. Nikakaa huko kama wiki tatu. Wiki tatu mwanamke baada ya kuona nimefanya tukio naye akarudigi kwao. Baada ya kurudi kwao, kakaa kwao karibu mwezi mmoja. Kwao akamwambia tuwezi kukupokea, uliondoka una mtoto, umerudi huko na mtoto. Na baba wa mtoto hatumfahamu, rudi kwa huyo mwanaume kwanza. Bahati nzuri wakati yeye anakuja, mimi yani nafika kama leo wamenileta, maana nilikuwa na hali mbaya. Malaria imenipiga, nikawa nimezindukia niko rufaa. Mwanamke kesho yake akawa anakuja. Mtoto akawa na mwezi mmoja kama na siku moja hivi. Amenikuta pale, hali aliyonikuta mwenzangu alikuja hali amevuta bangi sana. Aliponikuta tukakaa naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Siku ya tano nikafanikiwa kutoka hospitali. Nilipotoka hospitali nikabahatika kukaa nyumbani kama siku mbili, akanitelekezea mtoto wa mwezi mmoja na siku kama 7-8, akawa amekimbia. Sasa kumwacha hapo maisha yangu ndio yakaharibika, nikawa navuta bangi kupita viwango ambazo nilikuwa navuta. Sasa issue ya kukaa na mtoto wa mwezi mmoja na siku kadhaa ilileta shida sana. Kwa yule mtoto ili asinisumbue sasa, naye nikaanza kumvutisha bangi.
Mtoto akiwa na mwezi mmoja ukaona akaanza kuvuta bangi naye.
Ndio, akiwa na mwezi mmoja nikaanza kumvutisha bangi naye. Maana sasa hapo tayari ndugu wa upande wangu wakamkataa, wakakataa. Wakasema si tulikulea wewe, tutaleaje mtoto atakufa. Sasa tayari mimi nilikuwa navuta sana bangi, nikamwambia mimi nitalea huyu mtoto. Nikakachukua kale katoto nikawa naishi nako Mwanjelwa. Kwa maisha yangu yote nikivuta bangi nakakalisha hapo nakavutisha nako bangi. Kwa kanakuwa bangi kanatulia. Sasa mtoto wa kike kwa ni mdogo lakini anakuwa bangi, akili imevurugika, kwa anatulia, hata usumbufu ule unakuwa haupo.
Mtoto wa kike huyo?
Maana muda wote yuko bangi. Na mimi nilikuwa navuta bangi, ukinikuta sina bangi kabisa kwangu basi na debe moja. Kwa muda mwingi yani nakuta bangi ipo ya kutosha, na nilikuwa navuta bangi nilifika hatua mpaka mwili ulikuwa unatetemeka hivi. Sasa ili asinisumbue, asubuhi ninapoamka lazima nivute bangi. Mchana kabla ya kula nivute bangi. Jioni saa 12 lazima nivute bangi. Ninapokwenda kulala lazima nivute bangi. Kwa hiyo ilikuwa mara 4 mara 5 kwa siku. Na kuwa na uwezo wa kuvuta kirita kile hivi virita peke yangu namaliza mimi kirita kimoja cha bangi
Kwa siku.
Sio kwa siku, kwa muda nikiingia kuvuta, sivuti ile, navuta ile kirita kile kimoja. Kwa hiyo ukiniambia kutoka asubuhi mpaka jioni ni virita vile, uchukulia virita kama 5 4. Ndio hapo nahisi niko sawa, ndio nimekolea sasa. Sasa angalia kale katoto mazingira kalikuwa kamekulia. Nimekuvutisha sana bangi hivyo, kanakuwa nakavutisha bangi nakavutisha bangi nakavutisha bangi. Sasa hali ya hewa unapokuwa muhuni na nauza bangi, watu wanatoka Tunduma, si wanatoka hapa wanakuja kuchukua bangi kwangu. Nikaanza kuungana na wale magenge sasa ya wizi, ujambazi wa kuteka magari, chunya chunya huko, haya magari ambayo unakuta watu mnawakamata, mnawavua nguo, mnapora fedha, mnafanya nini, mnafanya vitu vibaya. Kwa hiyo tukaingia kwenye magenge magumu na magenge ambayo 90% ya marafiki zangu ambao nilikuwa nafanya nao hizo kazi wengi wamekufa. Lakini mimi kwa neema ya Mungu nimebaki.
Umebaki. Okay. Pale Mwanjelwa wakati unavuta vuta kulikuwa na mikiki mikiki mingi sana. Hebu tuendelee ile mikiki mikiki kabla hujafika zile level za kuanza kuteka kufika katika mlima kona za kuelekea Chunya, za mkoa tunaziita, ambapo ukawa sasa jambazi sugu. Kabla hapo ilikuwaje?
Sasa hapa ile mikiki mikiki hapa na pale unakuta ukivuta bangi kuna fujo Mwanjelwa. Mimi kidogo nilikuwa naogopwa, nilikuwa tunaweza kuchoma choma watu visu, kuchanja na wembe, kupiga watu ngumi. Yaani ilikuwa ni jambo la kawaida sana mimi kwangu. Kupigana na polisi ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Yaani ukivuta bangi chochote mimi nilikuwa nakiamua kufanya, huwa ilikuwa hamna mtu wa kunizuia. Maana sasa ilifika hatua tulikuwa tunaweza kufanya kitu chochote, maana tayari umeshazoea kukata watu visu, kuona damu za watu. Kwa mimi ilikuwa ni kawaida, yani unikuti kwanza mimi bila kisu. Lazima mahali popote unamkuta nina silaha ya kisu. Kwa zile fujo Mwanjelwa ikawa tishio, lakini pia hata wazazi wakafikia hatua kunitenga kwa sababu ya yale matukio nilikuwa nafanya. Matukio ya ajabu ajabu na ya kutisha. Lakini sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu neema yake ndio, ila tulikuwa ni watu ambao tulioshindikana, ni watu ambao tumefanya matukio. Naamini wale ambao wanafuatilia Promova TV, naamini kuna wengine watakuwa wananifahamu. Kuna wengine pengine unakuta nimewahi kufanyia tukio, lakini sasa hizi kwa neema ya Mungu sasa ninamhubiri Kristo.
Kristo.
Nimevunja maduka hapo, kuna watu sintawataja majina, lakini kuna watu waingiza hasara mpaka leo ni maskini Mwanjelwa pale.
Kwa sababu ya wewe.
Mpaka leo na walikuwa ni matajiri wakubwa Mwanjelwa.
Kwa sasa ukiona wanakumbuka wewe ndio uliyefanya au hawakumbuki wewe ndio unajua.
Hawajui nani alifanya. Unapokuwa mwizi hawezi kujua ni nani alifanya. Ile unajua ni nani ulimfanyia tukio. Mimi naweza kuambia fulani mimi nilimfanyia tukio. Kuna matukio yale ya kutisha yamewahi Mbeya, lakini na sisi tulikuwa.
Okay, sasa huu apate hata huruma kidogo kwamba mimi nimemsababisha mtu awe maskini, angalau kampatia hata fedha, hata ukampa ushauri. Au unaogopa unaweza ukamata tena?
Hivi Hivi wewe nenda ukamwambia mtu kwa mfano ametoka kwenye linki fulani ya fedha, afu unamwambia mimi ndio nikuibiaga. Kitu gani kinatokea?
Inakuwa shida.
Lazima kuue. Kuona kuta unamwangalia utaishia kumuonea huruma, lakini wengine saizi umri umeshaenda. Unamuonea huruma lakini huna sasa utafanyeje?
Okay.
Tayari mtu ameshashuka yuko chini na alikuwa tajiri wa kuogopa.
Hebu tuje kwanza kwenye mtoto. Mtoto namna ambavyo ulimkuza kwamba mwezi mmoja umekabidhiwa umeachiwa mtoto. Tuanzie hapo pia. Itakuwa ni vizuri zaidi mtazamaji kufahamu huyu mtoto alikuwaje akiwa na mwezi mmoja ameanza kuvuta bangi. Hebu tupe story ilivyokuwa.
Mtoto alipokuwa, unajua kwanza nilipoachiwa. Niliachiwa ilikuwa asubuhi. Mamangu mimi alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Yaani alikuwa anauza vitu vidogo vidogo, alikuwa amewahi kwenda kujumua. Baada ya kuwahi kwenda kujumua, yule mwanamke nilikuwa naye kwa mama. Yule mwanamke akamtulia mtoto akaondoka. Sasa mtoto akaanza kulia toka saa 2 asubuhi analia. Nakumbuka mpaka nilienda kununua pipi kifua kumnyonyesha yule mtoto mpaka akajamaza. Sasa muda unaenda saa 6 saa 7 simuoni mamake. Inabidi nimkorogee uji nikanyweshe ndio katulie sasa. Mama akawa amefika saa 3 usiku. Ananiambia vipi? Namwambia huyu mtu toka saa 2 alivyoondoka sijamuona mpaka sasa. Anasema atakuwa amekutelekezea mtoto. Mama asubuhi tumelala, asubuhi na mapema akawahi kwa balozi kumpa taarifa. Balozi aliposikia hiyo taarifa akaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Sasa mimi nimekaa nyumbani asubuhi ile, afya yangu ilikuwa bado haijaimarika, nakuta watu wanaingia na daftari. Mama hakuniambia kama ameenda kuambia. Sasa najua amekuja kuchukua fedha za msiba pale nyumbani. Nakuja nakuta mwenyekiti wa mtaa na balozi na wajumbe. Wanasema kijana, tumesikia umeachiwa mtoto. Mama yako amekuja kuambia kutupa taarifa. Nikamwambia ni kweli nimeachiwa mtoto. Wakasema basi tutaka tumchukue tumpeleke Igogwe kwa watoto yatima. Nikawajibu kwamba huyu mtoto sio yatima, babake nipo. Sasa tayari kwa maneno aliyokuwa ameongea pale yalikuwa ametisha mama, akawa ameogopa. Wakasema huyu mtoto hawezi kumlea mtoto wa mwezi mmoja, atakufa. Nikamwambia kama atakufa ni damu yangu, alifie mikononi mwangu. Wakaandika pale tukasainishana. Mama aliposikia yale mambo akasema, sikiliza, siwezi kukubali kufungwa, huyu mtoto huwezi kumlea, atakufa. Nikamwambia sawa mama, ulishalipa gharama kwangu, acha niondoke naye. Nilipoondoka sasa na yule mtoto kutoka kwenye malango ya mama yangu, ambao narudi sasa kwenye geto langu Mwanjelwa, ilibidi nipitie eneo fulani Ilolo, kabla haijajengwa ile shule ya Sinde pale. Kulikuwa kuna wanapanda panda vimiti pale. Nikapita pale, kuna mtu pale alikuwa anauza bangi, ni maarufu sana, sitataka nimtaje jina lake. Nikapita kwa huyo mtu, nikavuta bangi, nikakavutisha katoto bangi, nikaenda Mwanjelwa sasa. Nimeenda Mwanjelwa, nimembeba mtoto yuko bangi na mimi niko bangi. Tayari hapo kichwa kimevurugika na akili yangu imechanganyikiwa. Na kule wameniambia mtoto akifa manake naenda wapi? Jela. Na mimi jela nilikuwa siogopi jela, kulikuwa kama nyumbani. Kwa sasa maisha sasa ya yule mtoto ili akue, nikaanza kusaga unga wa dona. Na siweki maji, nachukua maziwa fresh, nachanganya na unga wa dona na ukorogo na kuwa laini na mnywesha. Baada ya kufikisha miezi 4 nikakuta nywele zimeanza kunyonyoka, tumbo linakuwa kubwa, kama ugonjwa anaitwa ugonjwa wa mtapiamlo ule. Mtoto ameanza kuzofika. Ikawa inanijia ile picha kwamba huyu mtoto amesema akifa nawekwa wapi? Ndani. Sasa inabidi nibadilishe formation, niache kumkorogea uji, nikaanza kumnywesha maziwa ya ng'ombe mmoja tu. Nikamtafuta mtu, kuna mama akanishauri akasema mtafute mzee mmoja ana ng'ombe wa kienyeji. Ingia tu mkataba naye kwamba maziwa yote tutakuwa tunachukua. Nikaenda kwa mzee nikamuomba, akawa ananipa maziwa yale. Ndio nikaanza kumnywesha maziwa tu ya ng'ombe wa kienyeji. Nikaona afya yake inazidi kuimarika, nywele zinakaa vizuri, tumbo linapungua kidogo, anakuwa vizuri vizuri. Ila sasa kumbuka, biashara yangu mimi ni kuuza bangi na maisha yangu mimi ni kuvuta bangi. Sasa yule mtoto ili asinisumbue, bado anaenda kunywesha, lakini bado anaenda kumvutisha bangi.
Kwa hiyo nikaishi naye maisha ya kumvutisha bangi, nikamvutisha bangi. Mungu akawa anamshikilia, akaenda akaenda akaenda, ikawa tu changamoto kwenye afya, alichelewa sana kutembea. Maana watoto wa kike wana kutembea miezi 8 ngapi? Yeye alifikisha mwaka mmoja na mwezi mmoja ndo akaanza kutembea. Lakini wakati amevuta bangi sana sana, yani wakati maisha yake yote amekulia kwa kuvutishwa bangi tu. Yani amevutishwa bangi. Yani usiku ukifika kabla akajalala akavutisha bangi unakalaza pembeni. Nilikuwa sijazoea kulala nako. Kwa hiyo nilikuwa nakatenga kana pembeni na mimi na pembeni. Yaani unakalaza kwenye kona, wewe umelala kwenye kitanda kule. Kwa hiyo unakuja kusikia tu asubuhi kama inacheza tu ay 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 ay. Kakiamka hiyo asubuhi, maana yake ukavutishe tena nini? Bangi.
Okay.
Ndio maisha ambayo tulikuwa tunaishi hayo.
Sawa. Mtazamaji wa Promova TV umemsikia bila shaka mtumishi wa Mungu. Lengo na kusudi ni kujua kwamba wewe ambao unapita kuenda ni ya kawaida sana. Sio kasema labda Mungu amekusahau, kama ambavyo unamsikia mtumishi wa Mungu Ambwene Mwaigabule ambaye yeye maisha yake mtoto alimlea akiwa anamvutisha bangi tangu akiwa na mwezi mmoja na wiki kadhaa mpaka akawa mkubwa, lakini cha Mungu alimpigania mpaka mtoto yule akafanikiwa kuwa mkubwa bila shida yote. Sasa tuendelee, mtumishi wa Mungu. Hapo kuna wakati unaambia kwamba ulikuwa unakamatwa, unawekwa, kuna wakati uliumwa ukapelekwa hospitalini, lakini dawa zikupana bidi wakuletee bangi. Ilikuwaje haya matukio? Tuendelee.
Sasa si unafahamu ukiwa na vijana wahuni, yani umelazwa hospitali, jamaa zangu wanakuja kuniona. Sasa wale wanavyokuja kukuona walikuwa waleti chakula. Wanakuja kuona wamesokota banga za oya mwanangu, chukua hii itakuamsha hii, yani ukipiga hii fresh yani. Sasa unakuta pale umechukua kweli, wamekuletea bangi, wamekuletea kiberiti, unaenda rufaa kwenye mle hospitalini, unakaa kule, unaenda unavuta bangi kule, unavuta bangi. Yaani unavuta ukiwa chooni kuna. Basi unarudi kichwa kimevurugika. Na ukirudi kichwa kimevurugika, unaenda kama walileta mautipoti matano ya chakula, unashambulia yale mautipoti ya matano ya chakula, wazazi wanatiwa moyo, mgonjwa kwenye kula anakula, kumbe unakula kwa nguvu ya nini? Ya bangi. Yaani mgonjwa anatia moyo, chakula kile chote tulichokipeleka jana kimeisha. Ni jamaa wamekula. Kwa walivyokuwa wanakuja kuniangalia wao walikuwa wananipashia bangi chini. Sasa zile bangi zilikuwa zinanifanya sasa zinipe appetite, yani appetite ya kula. Maana bangi unajua kitu unavovuta bangi ni kama roho. Bangi ukiamua unavuta, kuna maneno tunaapiza, unasikia oya bangi ni bangue. Leo nataka nifanye 1 2 3. Kile unachoapiza ndicho utakachokifanya. Na kinakuwa na nguvu sana. Kwa jamaa walikuwa wakija waleti wenyewe chakula, waleti sijui nini, wenyewe wakikuletea bangi unaona ni mtu wa muhimu sana aliyeleta bangi kuliko aliyekuletea chakula.
Ulilazwa muda gani?
Nilikaa hospitali wiki moja.
Wiki moja.
Ndio.
Na baada ya kutoka pale hospitalini, kilichokupeleka pale ulifanya tukio gani mpaka ukalazwa hospitalini?
Hospitali sikufanya tukio. Nilikuwa nimefanya tukio la kuvamia, tuseme ni hoteli ya mtu. Nilipiga watu. Yaani hotelini nimewakuta watu wanakula asubuhi, nikavamia tu, nikachota maji, mwagia kwenye vyakula, nikawalaza watu wote walikuwa wanakula mle kwenye viti chini. Chapa chapa wale watu, kumbe yule mama mwenye ile hoteli mume wake anafanyia Central. Sasa aliposikia nimefanya hiyo fujo, ikapigwa simu Central. Sasa mtu mwenyewe alijua ni jitu. Tunapishana nao wenyewe wametoka Mwanjelwa na defender ile anakimbia, mimi tunapishana nao hawakunijua kwamba ni mimi. Mimi nilikuwa nakimbilia airport ya zamani kwa. Sasa nikaanza kutafutwa. Baada ya kutafutwa ndio nikaenda kujificha Kyela huko nakosema Ipande huko. Sasa Kyela sijawahi kaa muda mrefu, ikanipiga malaria kule. Yaani ikanipiga ile sawa sawa. Ndio nakwambia nikabebwa toka Kyela nikaja kuzindukia niko rufaa.
Bila kujua.
Bila kujua.
Okay.
Na kuja kupata fahamu niko rufaa. Na tayari nina kesi natafutwa na polisi. Nikasema sasa hapo ujanja. Yaani hapo siwezi kurusha ngumi, siwezi kukimbia, mwili umeisha. Ndio niko hapo.
Okay. Sawa, bado tuko nao. Sasa hebu kuna matukio ambayo ni makubwa sana mbona nakumbuka wakati inavuma sana barabara kuelekea Chunya utekaji yale. Unakumbuka ulifanya matukio kama mangapi kabla sasa hujaondoka huko ukaamua kuendelea mambo mengine?
Yaani matukio yale siwezi kusema nifanyaga mangapi, ila tumefanya matukio mengi. Mengi. Mengi sana.
Ukumbuke.
Ila nasema matukio makubwa ni mawili. Yaani kwenye kuteka huko. Nakumbuka kuna kipindi fulani tulisimamisha magari kuwavua watu nguo na kuondoka na nguo. Yaani mwateka watu tukabeba manguo zao Na vitu vyao zile vile begi sijui nini tukakusanya, tukawacha uchi.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watu kama 8. Watu kama 8.
Okay, maanake mmekosa pesa ambazo mlikuwa mnazitafuta kwao au nini hasa, kwa nini mliondoka na nguo?
Pesa tulikuwa tumepata, japo tulipata pesa sio target. Target ilikuwa ni mtu mmoja ambaye kuna watu, unajua uwizi ni connection. Kuna mtu alitupigia simu kutoka Chunya kwamba kuna mtu ametoka kule na hela. Sasa kumbe yule mtu ambaye sisi tulikuwa tunamtarget amepanda lile gari, kumbe hakupanda lile gari. Akawa amepanda gari kwa muda ambao sisi tutarajia kwamba ni muda ameondoka, tunapata ripota kwa rafiki yetu kwamba huu muda ndio atakuwa ameondoka na gari fulani.
Jingine.
Kumbe yeye alikuja kuondoka masaa 6 baadaye. Kwa tulichokuja kubahatika ni hela za abiria zile na hela za conductor ambazo amechukua chukua. Sasa kwa nini tulichukua nguo? Kuchukua nguo ilikuwa ni technique ya kwamba choma moto si tukaondoka.
Mkaondoka.
Tukachukua tu fedha tukaondoka na fedha.
Okay, tukio jingine la pili kubwa.
Tukio lingine la pili ambalo lilikuwa gumu sana, ili ambalo limeacha alama kwenye maisha yangu. Ili tukio nakumbukaga mwaka fulani kuna mtu mmoja alitukodisha tukaue mke wake. Na ndipo neema ya wokovu mimi iliponipatia.
Hapo hapo sasa.
Sasa yule mtu alikuwa amejenga mpata mali na alikuwa tajiri, anamiliki magari. Yaani alikuwa ni tajiri maarufu sana Mbeya hii. Sasa alikuwa anataka kuachana na mke wake. Na mke wake akasema kama tunaachana, yale magari kumbuka tumetafuta wote. Tunaenda kupasuana pass pass. Sasa jamaa akaona huyu mwanamke atanifilisi. Sasa cha kufanya namuitia majambazi. Na alipokuja kutuita sisi ilikuwa tuue. Na tukubaliana kuua. Target zetu sisi, wewe tutakukamata, tutakufanya nini, mke wako tutamuua ili kupoteza ushahidi. Nakumbuka usiku ule ambao tumepanga kwenda kumuua, tulikuwa wanne kwenye kundi letu.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 99 kama sikosei, 99 98 hapo. Wakati tumechukua hela advance yake, na kipindi hicho milioni ilikuwa hela kubwa sana. Na tukubaliana tupe milioni 1. Na alishakuwa ametupa 300,000. Yaani kuua mtu ilikuwa milioni 1.
Milioni 1 sawa, eh?
Alishakuwa ametupa 300,000. Sasa alitupatia 300,000. Tuko watu wanne, tukagawana gawana zile. Mimi nilikuwa ndio kiongozi wao, nikachukua laki, wengine nikawapa hizo 200,000 wagawana. Sasa mmoja mke wake alikuwa ameokoka.
Huyo jambazi.
Ehe, huyu jamaa sasa. Na huyu jamaa alikuwa ametoka Kigoma. Sasa sisi majambazi unajua kuna element tunazofahamiana nazo sasa. Tulifahamiana kwa element. Yule jamaa alikuwa amekamatwa na polisi, mimi nilimuokoa kwa polisi. Ndipo tukaanza naye urafiki. Sasa mke wake akawa ameokoka, kumbe kanisani wako kwenye maombi. Walikuwa kwenye maombi ya kufunga ya siku 21. Wiki ambayo sisi tumepanga tuende kwenye wizi, wao wako kwenye wiki la kuombea familia zao na kuombea waume zao waokoke. Sasa ile wiki ilikuwa ni Jumamosi, sisi matukio tulikuwa tunafanya Jumapili. Na ilikuwa Jumapili tukafanya matukio. Tumepanga kabisa saa 6 tunaenda kufanya tukio sehemu fulani Nzovwe. Maana huyu jamaa alikuwa anakaa Nzovwe. Tulikuwa tumepanga. Yule jamaa usiku Jumamosi mke wake alimnunulia suruali, kamnunulia na shati, kamnunulia na viatu. Akaanza kumshuhudia yani usiku kucha, akawa anamuongelesha mambo ya Mungu. Na tayari huyu jamaa akilini mwake tayari anajua leo Jumapili tuna tukio la kwenda kuua mtu. Wakati ameshambuliwa, Mungu akawa na kusudi, nguvu ya Mungu ikapenya kwa yule jamaa, akasema naenda kanisani ila siendi kuokoka. Akashawishika asubuhi akaenda kanisani. Amefika kanisani akahubiriwa Injili, kakutana na nguvu za Mungu zikamgeuza akili yake. Jioni saa 12 mimi nikashtuka, mbona huyu jamaa tumuoni kwenye matukio? Maana ilikuwa lazima asubuhi tukutane tuvute bangi kwanza. Na walikuwa wanakutaniana kwangu. Hajaja, mbona wenzao wamekuja, kuna nini? Kumfuata kwake nikakuta mlango umefungwa. Sasa kumbe jamaa ameenda hospitali, ameenda kanisani. Tukaanza kutafuta tafuta, saa 1 ndio anakuja kunitafuta kwamba wewe nasikia uko unanitafuta. Nasema wewe mbona sasa tukuoni, tupange mipango hiyo. Issue yetu tunaenda kufanyaje fanyaje? Akasema sikiliza jamaa, mimi nimetoka kanisani. Mimi ile siwezi kufanya tena. Maana kanisani mimi nimeamua kuokoka. Sasa umeokokaje wakati tumechukua hela za watu? Kwa tukamwambia wewe ndio utakaye kuua. Akasema mkiniua mimi au mkija kunifanyia chochote, hivi ulivyonitishia naenda kutoa polisi ripoti na nitasema vitu vyote tulivyofanya. Sasa tukajua tayari jamaa atatuharibia mipango yetu. Tukasema wewe tunaachana na wewe. Kuanzia leo tusijuane. Akasema sawa. Kwa sababu mimi alinipenda na tukawa marafiki.
Akaanza kuniambia, we sasa wewe unaenda kuua, unafanyaje? So ile siku ya Jumapili ilibidi tubadilishe sasa, tuweke Jumapili nyingine, maana huu tayari tukifanya tukio wakati mwingine ametoka kwenye tukio ni rahisi sana kukamatwa. Kwa tukasema ngoja tutulie kwanza, tuone upepo wa jamaa unakuwaje. Yule mzee alipotufuata tukamwambia kuna mwenzetu ametusaliti, ngoja tuone tunawekaje mambo. Wakati anatufuatilia yule mzee anafuatilia, anasema wewe tulia, tuko kumpanga yule jamaa. Jamaa anazidi kuniambia habari za Mungu. Nikamwambia sikiliza, mimi sio mpumbavu kama wewe, na mimi nitaenda kanisani ile siokoke. Kwa mimi siku naenda kanisani nilivuta bangi kupita siku zote ninavyovuta. Nimeenda kanisani nimevuta bangi sana. Na tayari eneo ambalo nilienda, maana kanisa ilikuwa eneo la Mwanjelwa, nikaenda Mwanjelwa pale kanisani, niko bangi, watu wakaanza kunikimbia maana nanuka bangi. Na tayari mtu anayevuta bangi, unajua kuvuta bangi unaweza kuwa unatembea staili fulani ambayo unaona wewe kwa watu unaonekana mstaarabu, kumbe ndivyo unachekesha watu. Kwa hiyo naenda unatembea miguu na nyato, unarusha miguu kwa hiyo. Kwa watu wanajua kabisa sasa huyu mtu anaingia kanisani, mbona anaingia kama ananyatia, anataka kakamate kuku. Sasa na mimi ndio naonekana mstaarabu kweli. Watu wakaniondokea kiti, nikabaki peke yangu. Injili ikapigwa. Mimi nimejazwa Roho Mtakatifu nikiwa nimevuta bangi.
Kabisa.
Yaani Roho Mtakatifu alishuka ndani yangu. Na hakuna mhubiri mimi amewahi niwekee mkono kuniombea mimi nipokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alinijaza nikiwa nimevuta bangi na niko bangi. Imehubiriwa injili, tukaanza kuomba. Na kuna nguvu fulani ya ajabu ilishuka, ni kama mfano wa ganzi kwenye mifupa yangu. Yaani mwili ukaanza kupigwa na ganzi. Ghafla macho haya, nilikuwa kwenye nyumba ndani, lakini pala bati nilikuwa silioni. Nilikuwa naiona mbingu imefunguka. Yaani mawingu haya meupe yalikuwa yametoka. Nilikuwa naona ule ubu umeanza, naona mtu, kuna ngazi ndefu, kuna watu wenye mavazi meupe wanapanda, wanashuka, wanapishana. Wanapanda, wanashuka. Mimi niko ndani. Sasa baada ya kupanda kushuka, nikamuona mtu anakuja kunipa fimbo. Aliponipa fimbo tu, nikakuta naanza kuongea lugha ambayo sifahamu.
Hapo ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani?
Nikiwa kanisani. Lugha ambayo sifahamu na nimevuta bangi. Nilinena kwa lugha. Mimi kuja kurudi fahamu zangu ilikuwa ni saa 10:15. Napofahamu zinakuja kurudi baada ya watu sasa wanakuja kuninyamazisha, ibada ya jioni imeanza. Tunasema muweke mikono. Nimenena sasa, yani siongee tena lugha, naongea sasa lugha ambazo hakuna mtu anayenijua. Mchungaji akamwambia bwana, hii tuendelee na ibada, mwekeni mikono. Kwa kutoka pale nikakuta akili zimegeuka. Yaani mtazamo, ila sasa sababu nimezoea kuishi maisha ya bangi na nipo kanisani, nikasema Mungu naomba unisamehe. Sasa nitapunguza tu kuvuta bangi sababu sasa nimeokoka, nitakuwa navuta bangi jioni tu. Kweli nikaacha kuvuta asubuhi, mchana nilikuwa navuta jioni. Maana sisi tuliamini ukiwa unavuta bangi wachawi hawakuamini. Kwa sasa jioni napoenda kulala nilikuwa navuta bangi. Sasa nikivuta na hiyo kidogo ndio nilikuwa nachanganyikiwa zaidi. Sasa siku moja nikawa nimechoka, nikasema Mungu kama kweli huko. Nilikuwa navuta bangi, nilikuwa navuta na sigara, nyota. Na kipindi hicho kuna kitu fulani tulikuwa tunaita kuberi, ulikuwa unaziweka huko. Sasa mimi nilikuwa nachanganya na bangi zile. Changanya na bangi, unaweka nyingine navuta na bangi. Sasa nikamwambia Mungu, ukija kunisaidia nikapitisha siku moja nisivute bangi wala sigara, sitavuta bangi maisha yangu yote. Siku hiyo nimenena usiku nikiwa nimevuta napo bangi. Mchana naamka kiu ya bangi sisikii.
Okay, mtazamaji, kama unavyomsikia mtumishi wa Mungu kwamba alinena kwa lugha akiwa amevuta bangi, bila shaka unaweza ukashangaa kidogo, lakini huo ndo uhalisia. Mungu akiamua kuja anakuja, jeshuka katika mazingira gani Mungu anaweza akakutokea akashuka. Kama umesikia alikuwa anaona ngazi. Sasa zile ngazi ulivyokuwa unaziona na ukawa umeona giza, haziwezi kutokea tena zile ngazi. Siku ya pili yake ulipoanza kunena kwa lugha, nini kilifuata?
Yani kwa zile nilipoanza kunena kwa lugha ndio nilikuwa naona hiyo sasa. Yani ikafika hatua akili ikapotea. Nilikuwa naona, nisema nilikuwa ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa nilikuwa sioni bati. Yani nilikuwa naona ule ubluu wa mawingu, lakini mbingu iko wazi. Kundi la watu, yani kuna wengine wanapanda, kuna wengine wanashuka, kuna wengine. Sasa mmoja aliyekuwa anashuka akaja tu akanipa fimbo. Kupata ile fimbo, yani nguvu za Mungu, nikahisi huku kwenye mifupa, sijui nisimuliaje, ni kama ganzi, sio ganzi, sijui, yani nikakuta mwili wote, mifupa yote imepigwa ganzi. Nipo yule jamaa akanipa fimbo akawa anaondoka.
Nikanena kwa lugha, kunena kwa lugha. Kwa waliokuja kuninyamazisha kutoa kunena kwa lugha ni wale ibada. Yaani kutoka ibada ile asubuhi saa 7 hiyo mpaka saa 10:15 ndio nimekuja kuwekewa mikono, ndio nikaja kutulia, ndio kuja kusikiza ibada ya jioni.
kutoka asubuhi
Kutoka kusikiza ile ibada ya jioni, ile nguvu ikawa imepotea. Lakini bado akili yangu nikaona imebadilika sasa. Tayari nilikuwa ni mtu wa Bongo Flava, nikaanza kusikiza nyimbo za dini sana. Lakini nilikuwa na bangi ndani. Nikawaita wavuta bangi wenzangu. Nikamwambia oya Masele, sababu kidogo hata nilikuwa ni mkorofi. Kupiga piga ngumi hivi, nikamwambia sikiliza, atakaye kuja kununua bangi kwangu napiga makonde, mimi nimeokoka. Kwa mimi nimeokoka iko hivi. Nikachukua bangi, nakumbuka naokoka nilikuwa na junia moja la bangi la debe 12. Nikachukua zile bangi nikagawa. Lakini sasa nikawaambia siwezi kugawa yote kwa sababu mimi mwenyewe nikabaki na debe moja ambayo na wewe nikasema ni ulinzi wa ndani. Nikagawa zile debe wakaondoka nazo. Kwa tayari watu mmoja sasa jioni walikuwa kuja kama kunifanyia kejeli, kuja kununua bangi. Kwa alipokuja ukweli yule jamaa sasa nilimpiga. Yaani ukweli nilimchanja hata na nyembe matakoni kwenye makalio. Nimchana chana na nyembe. Nimeokoka sasa, ile asili bado ipo. Yaani wewe mtu nimeokoka unakuja kuomba kununua bangi kwangu, unataka kunirudisha huko. Nikachukua kiwembe chana chana kwenye makalio na nilimuumiza. Sasa alichokosea mimi, kuna jina ambalo nilikuwa natambulikana wakati sijaokoka, alikuwa ananiita Kumari. Hii ni picha moja ya Kihindi, kuna star moja wa Kihindi ndo anaitwa Legend, ndo alinibatiza mimi. Kwa hakuna mtu alikuwa ananijua kwa jina langu. Hakuna, yani uko ukiniuliza jina langu ulikuwa unifahamu. Kwa alipoenda kunishtaki polisi kwamba kuna mtu anaitwa Kumari amenichanja chanja na nyembe, walipokuja kunikamata polisi, mimi niwaambia nendeni nakuja. Na kweli nikawafuata polisi nikasema kuna nini? Wanasema kuna mtu anakushtaki, wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Ambwene. Ambwene nani? Mwaikaburi. Sasa huyu mtu amesema Kumari ndo amemchanja, anasema mtafuteni Kumari, mimi naitwa Ambwene Mwaikaburi. Afa mimi saizi nimeokoka, mimi hiyo mbona sifahamu. Wewe mbona tunakufahamu kwa jina hiyo? Anasema mimi naitwa Ambwene Mwaikaburi na hiyo jina mimi sifahamu. Yeye anamshtaki Kumari, amshtaki Ambwene Mwaikaburi.
Okay, Central umesha lazima na mara ngapi? Yani usha siku nyingi kukaa, ilikuwa siku ngapi nakumbuka?
Central. Central mimi nimekaa sana wiki moja labda sana.
Kwa mwezi unaweza kurudi mara ngapi?
Kwa mwezi nilikuwa naweza mimi Central kwa mwezi ni unaweza kukuta siku 30 zote nimefika Central.
Kila siku.
Kila siku ya Mungu.
Okay.
Yaani sasa polisi walikuwa wananijua, maana nikifika kule kesi walionipeleka sasa unakuta ndio hivyo sasa. Yaani mimi nikifika Central ndakao wakuta Central. Yaani nikiwakuta watu mle Central, naanza kuleta fujo mle Central. Wanaanza kupigwa mle mle ndani, nitapiga, nitaanza kuimbisha nyimbo. Sasa ilifikia hatua sasa polisi wenyewe walikuwa wananiona ni kero. Nikifika wanasema wewe kakae kule, usimuingize ataumiza wenzie. Akakae kule. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya kuingia mle. Ila wakiniingiza tu mle. Na mimi nilikuwa najua target yangu ya kutoka polisi ni kuleta fujo.
Kuleta mle ndani.
Ehe, wale ndakao wakuta mle ndani ni kupiga deki choni. Wajua Central tofauti na huku mle. Kule mzee unakojoa umechuchumaa. Unaweza kuwa unajisaidia haja ndogo kwenye ndoo. Kwa mimi nikifika nabeba yule haja ndogo ya mtu na kumwagia. Hapa nawaambia watu wakapige deki. Kwa hiyo ilikuwa ni fujo. Na sharti ya kule huongei, hata kama ni mwanaume huruhusiwi. Yaani ukisema Central ni dunia nyingine. Huruhusiwi kujisaidia haja ndogo misimamo. Ni marufuku, mle unachuchumaa. Sasa ile sasa mimi ilikuwa inafika hatua sio kuchuchumaa, unakaa chini ndio unajisaidia haja ndogo. Na ukifika watu mle nikigundua huyu mtu ametoka kwao na uwezo, basi nitamfanyia fikiso, anapotoka lazima tutoke naye. Maana mimi nilikuwa natolewa na wale wale watu. Kwa hiyo polisi wakija wanasema sasa hii tutakaa nao, nani atakayokuja kuwekea mzamana? Naenda. Unakuta mara ya mwisho nakumbuka kipindi hicho kwa polisi alikuwa anaitwa Sanya Mbeya. Mimi amewahi kuja kunionya live hivi. Akaniambia sasa nimefika mwisho. Kundi lenu nikija kuwakamata nitawapoteza. Sasa tu Dingi anazingua, Dingi yule anazingua, Dingi anazingua. Kulikuwa na watu sasa hivi marehemu ambao majina mengine ni ya kutisha, lakini tumefanya nao kazi. Tumefanya nao kazi, walikuwa wanatutuma kwenye kazi. Tu Mungu, tumefanya matukio mengine mabovu hata kusimulia ene. Yaani kubaka, hii kubaka, ilikuwa ni kawaida sana. Sana, sana, sana. Sana, yani sana. Na mimi Mungu naamini alikuwa ananiandaa sana kwa ajili ya utumishi. Mimi nilikuwa nimepona sana. Mimi nilikuwa na uwezo wa kukukuta wewe nikukuta na mwanamke na kupokonya.
Okay.
Na unakula vibao mbele ya mwanamke.
Unaondoka naye.
Naondoka naye. Hapa mimi nilikuwa nikiondoka na mwanamke simfanyii chochote. Ila nawaita vijana wangu. Eneo hilo Mungu alikuwa ameniponya sana. Na naamini alikuwa na 90% ya wale vijana ambao nilikuwa nawapokonya wanawake wote walikufa karibu na ukimwi.
Wote wamekufa na ukimwi. Yaani mimi nilikuwa na ugonjwa na kukamata mwanamke, naita vijana, wewe kuna mwanamke yuko pale, nendeni. Watakuja watu 6 5, watalala na huyo mwanamke. Wakimaliza naye basi wanamwacha naenda.
Ndio furaha yako.
Ilikuwa furaha yangu. Kwa hiyo mimi mwanamke nilikuwa nikikutana naye chochoroni, basi atatafuta mbinu, yani anatafuta mbinu unapishanaje na huyu mtu. Yaani mimi, yani hata kama hujanikosea, yani tunapishana tu ile salamu, nimekuwasha kofi hapo. Vipi safi kwa kibao, naenda naenda. Basi ndio hivyo hivyo tu.
Okay, mtazamaji wa Promova TV, anaitwa mchungaji Nabii na Nabii pia Ambwene Atupele Mwaigabule ambaye anapatikana Ilemi katika jiji la Mbeya. Huu ni ushuhuda wa kweli juu ya maisha yake ambayo halisi kabisa na vitu vingine yote kwa yote ni kwamba alitenda dhambi za kila aina ambazo wewe unaziona hapa kama dhambi basi zimefanyika, alizifanya kwa sababu ya mfumo wa maisha ambao alikuwa nao. Lakini ilikuwaje sasa kaokoka? Kumesikia sehemu kidogo, lakini pia pamoja kwamba ameenda kanisani baada akawa anavuta bangi taratibu. Tunataka tufahamu sasa ikawaje sasa unavuta taratibu jioni, maisha yanabadilika hivyo hivyo, ikawaje mpaka mwisho wa siku ukaacha kuvuta bangi?
Na nilipotamka nikasema, nikamwambia Mungu kwamba Mungu ukinisaidia nikashinda siku moja nisivute bangi, sitavuta tena. Nashukuru Mungu siku hiyo nimetamka usiku tena nikiwa nimevuta bangi. Asubuhi nafika sikusikia kiu ya bangi. Jioni imefika sikusikia kiu ya bangi. Mpaka leo ninavyokuambia siwahi gusa bangi.
Mpaka leo.
Mpaka leo hivi.
Una miaka mingapi hujawahi kuvuta bangi?
Mpaka saizi nina miaka kama 25 inaenda.
25. Sawa. Nataka pia nifahamu sasa hapo kwamba wakati sasa wewe umeacha kuvuta bangi, kilichofuata nini mpaka ukawa mtumishi wa Mungu?
Kilichofuata kwanza, baada ya kuacha kuvuta bangi, niliendelea na imani, kama nilivyokuambia ile hali nilikuwa naiona. Baada ya pale sasa kukolea moto wa wokovu, mimi nilikuwa ni mtu wa kushinda milimani sana kwenye maombi. Nimeomba sana sana sana.
Mlima gani unaenda?
Mlima Mbeya.
Mbeya, ha?
Nimefanya sana maombi kule. Kwa ile hali ikawa inanitokea kwenye maombi, na ndipo Mungu aliponiambia nimekuita kwenye huduma hii na hii na hii. Mimi huduma yangu labda inaweza kuwa tofauti na watu wengine. Mimi nadili na watu walioshindikana. Yaani ukija kanisani kwangu majambazi wapo, wavuta bangi wapo. Mimi nimewahi hubiri injili mahali fulani Uyole pale. Vijana wakati wanavuta bangi walichomolewa na Mungu wakiwa wanavuta bangi na bangi mkononi, wakaja kunikabidhi na nikaongoza sala ya toba. Yaani mimi nikihubiri hata ungenipeleka kwa vijana walioshindikana, yaani ambako siamini mimi ninakoweza kuingia mtumishi mwingine anaweza kuingia. Mimi naweza kuingia kwa watu walioshindikana na nikaongea lugha nao wakanielewa. Kwa hiyo naweza kuingia mahali ambapo hapafikiki. Na Mungu amenisaidia, nina timu ya vijana, sema hapo hujawakuta wengi wako kazini. Sasa nina vijana ninaowalea, nimewachisha bangi, tumewapangia vyumba, wana maisha yao, wengine sasa ni watumishi. Tuko hapa, akishindwa hela kula tunamlisha sisi, tunamlipia kodi ya nyumba, wengine tunawaoza sisi. Kwa nini? Maana mimi najua nilikotoka. Kwa hiyo utumishi wangu unaweza kuwa tofauti na watu wengine. Mimi sidili sana, mimi nadili kuwasaidia watu. Na hivi niko kuandaa, nilikuwa na ujenzi wa kanisa, niko kuliandaa kempu na waathirika wa madawa kulevya na wavuta bangi, ambao nitawageuza wao watumishi wa Mungu. Kwa hao nitawageuza kwamba nafungua miradi, ninawaingiza kwenye miradi, tutakuwa na darasa jioni, nawafundisha kuhusu Mungu, nawafundisha maisha, nawafundisha Mungu. Alafu tunawatia moyo. Unajua kuvuta bangi, usimlaumu mtu anayevuta bangi. Usimlaumu mtu anayefanya umalaya. Yaani wewe mwingi unaweza kumuona leo kijana amevaa suruali hapa ukawa unamlaumu, lakini wengi wamekata tamaa ya maisha. Wengi hawajui anatokea wapi. Na mimi mpaka navuta bangi, chanzo kilikuwa ni wazazi. Baba na mama walipokuja kutengana, ndipo maisha yangu yalipoharibika. Hakuna mtu anayekusimamia. Unakula kwa shida, unaishi kwa shida. Nikaamua kuingia kwenye makundi ya uhuni. Kwa ukweli ni kwamba mpaka sasa nimeishi hivyo, nimefanya hivyo, nikaanza kuhubiri sokoni. Mimi Mbeya hakuna mtambo sijahubiri. Na Mungu amenisaidia, nimehubiri sana sokoni, sana sana. Nimehubiri sokoni na Mungu akawa ameniita hivyo mpaka naanza kuja huduma yangu hii. Yaani mpaka huduma hii nikikwambia ni huduma hivi juzi tulikuwa na sherehe hapa ya kutimiza miaka 5.
Sasa miaka 5 kama unafahamu huduma Mbeya, miaka 5 nimefanikiwa kujenga hivi. Miaka 5 na kanisa kubwa. Pengine hata mtu aliyefanya huduma miaka 20 hawezi kufikisha watu niliofika mimi. Si kwamba nina upako, ila ni neema ya Mungu ameachilia.
Ameachilia juu yako.
Ehe.
Kwa maana hao watu sasa, hao majambazi ambao umezungumza, majambazi pamoja na watu ambao wavuta bangi, unawapata wapi sasa kuwaleta kanisani kwako?
Na wafuata waliko. Hivi mwaka huu nimeandaa, nilikuwa na sasa mimi nimeita kurudi kwa marafiki. Yaani nitakuwa na tamasha inaitwa Kurudi kwa Marafiki. Nitaliandaa Mwanjelwa. Kwenye baa moja hiyo nakwambia nilipotoka inaitwa Malema.
Uenda kufanyia ba? Kwa nini ukafanyia ba?
Sasa siwezi kuwapata, nikisema niwaite kanisani sintawapata. Na pale baa nachukua ukumbi.
Okay.
Nitachukua ukumbi wa ile eneo.
Anaitwa Mtume na Nabii Ambwene Mwaigabule wa kanisa la Pentekoste Kijito. Okay, Kijito cha Baraka na Uponyaji ambalo linapatikana Ilemi katika jiji la Mbeya. Haya yote ni kwa sababu tunataka tu ufahamu kwamba huenda maisha unayoishi unaona labda Mungu amekukataa. Hapana, Mungu alimtokea akiwa katika mazingira ambayo hakutarajia kabisa, na chanzo cha kuokoka ni kwamba walipanga kwenda kufanya tukio la kumuua mke wa tajiri ambaye alitamani amuue kwa sababu anataka kugawana mali. Akaona ili asipoteze mali zake bora afe kabisa ili mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini cha ajabu ndo akakutana na Mungu katika huo mfumo kupitia rafiki yake ambaye aliweza kuhubiriwa na mke wake kwamba okoka, okoka, acha hiki na hiki, na yeye akajikuta basi amefuata hiyo njia. Alisema naenda kanisani lakini siendi kuokoka. Mwisho wa siku akaokoka. Mtazamaji wa Promova TV, na imani umejifunza kitu cha msingi zaidi. Huduma yake ilivyo tofauti adili na watu ambao wameshindikana ndio wako hapa kanisani kuwasaidia, na tayari amejenga kanisa kubwa kabisa. Mtazamaji wa Promova TV bila shaka atakuonyesha, director wangu utaweza kuliona vile ambavyo kanisa limekamilika na kagorofa kwa juu kidogo. Lengo na kusudi ni kwamba anatimiza kusudi la Mungu kwamba hawa watu wanaoenda kule sio kwamba wanapenda. Mungu atawatokea kwa njia moja ama nyingine, kama vile ambavyo yeye Mungu aliweza kumtokea akiwa katika mazingira ambayo hata yeye haelewi ilivyokuwa. Sasa Ambwene, tuendelee. Natamani pia nifahamu sasa, ulisema ulikuwa unaenda mlimani, Mungu alikutokea. Alikutokea katika mazingira ya maono, usingizini au kwenye maombi? Ilikuwaje Mungu akutokea? Ulikuwa katika mazingira yapi kwanza?
Okay, mimi Mungu hakunitokea usingizini. Mimi Mungu nimekuambia kwa na dalili ya kwanza nikiwa kwenye maombi ya mlimani, nikaona tena ile hali imetoka tena.
Ipi?
Yaani ile unapoteza kuona mawingu, unaona ublure. Nikaona tena kitu kama mbingu imefunguka. Na nikaona kundi la watu kwenye ngazi ile wanapanda na kushuka. Yule yule mtu aliyenipa fimbo ndio yule yule akanijia tena. Akaniambia, nimekuita kwenye huduma. Kwenye huduma ya kitume na kinabii. Utatumika mazingira 1, 2, 3. Kwa nilipoambiwa mimi ukweli maisha yangu nitamani nikafanya huduma Dar es Salaam. Yaani ndio akili yangu ilikuwa inanituma Dar. Lakini akaniambia huwezi kutoka mkoa uliozaliwa. Jenga madhabahu kwanza mkoa uliozaliwa. Zeni simamisha madhabahu ya mkoa uliozaliwa ndipo utoke. Kwa kwanza Ilemi niliopo hii ndiko nilikozaliwa. Mimi nimezaliwa Ilemi, nimesoma shule ya msingi Ilemi. Kwa Ilemi nafahamika. Wewe angalia tu unapanda kanisa eneo ulilozaliwa, umekulia hilo, wanakufahamu. Mwingine umewahi muibia kuku yake, mwingine umewahi piga mtoto wake, mwingine si wewe mdhulumu hivi, mwingine anasikia umebaka mtoto wake. Leo ndio naitwa mchungaji eneo lile lile. Na lile lile ndio Mungu anataka akutambulishe kwanza lile, ndipo uanze kutoka.
Una mpango kuondoka?
Baadaye Mungu akiniruhusu naamini Mbeya naweza kuondoka.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini moyo wako unatamani kwenda Dar.
Sio saizi Dar ukweli katika miji ninayoichukia kuishi Dar. Dar si upendi. Ila natamani nipande kanisa Arusha. Arusha kama sio Arusha Dodoma au Mwanza.
Okay.
Hiyo mikoa mitatu.
Sawa. Kingine pia mtazamaji wa Promova labda aweze kufahamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Ambwene Atupele Mwaigabule, ana neema ya maandiko kichwani, kwamba Hawezi kusoma Biblia hata akiwa anakuja kufanya kipindi redioni au kokote akienda kufanya kipindi, maandiko yote yako kichwani. Tuje kwenye maandiko. Wakati sasa umeanza kutumika ndo hiyo neema ikashuka, au wakati kabla, wakati ukiwa unaenda mlimani ndo Mungu akawa anakupa maandiko kwamba unasoma tu kidogo kitu kinakuwa kiko kichwani?
Hiyo naishi tu ni neema Mungu ameijalia. Kwanza mimi nilikuwa ni mpenzi, yani nilikuwa naweka wiki hili nafunga kwa ajili ya maombi, wiki hili nafunga kwa ajili ya kusoma Biblia. Yaani nakuwa niko mlimani nasoma Biblia tu. Nikichoka nalala, nikipumzika naamka na sili sinywi kwa ajili ya kusoma Biblia tu. Kwa hiyo naweka tu wiki hili nitasoma Biblia wiki nzima.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ndio kitu kikaumbika ndani yangu hicho.
Hebu tupatie hata maandiko hata moja moja kidogo tu, hata maandiko kadhaa hivi, twende, itakuwa ni vizuri pia mtazamaji angalau akafahamu. Kutoka kwenye kuvuta bangi kupitiliza kuja kuwa moja mtumishi wa Mungu ambaye ana neema kubwa sana ya kuwahudumia watu, mtume na nabii, lakini pia maandiko yako kichwani, nadhani karibia Biblia nzima, sijui yani, sina hakika kwa sababu nimefanya naye kazi, najua namna ambavyo maandiko yapo. Hebu tupatie.
Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza Biblia inasema Mungu akamwambia Abraham, sio Ibrahim, Abraham, toka wewe katika nchi yako, jamaa zako na ndugu zako, uende mpaka nitakakokuonyesha.
Ukiendelea.
Mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki. Atakayekulani nitamlani, atakayekubariki nitakubariki. Kwa Mungu alikuwa anazungumza na Abraham kutoka kwenye mazingira aliyopo. Mimi Mungu amenijalia pia kufundisha masomo ya madhabahu, nguvu ya madhabahu. Watu wengi wako makanisani wanapambana na shetani, lakini kuna nguvu ya madhabahu ambayo imewagandamiza. Madhabahu kuna jina la mtu, kwenye madhabahu kuna kitovu cha mtu, kwenye madhabahu kuna siku ya kuzaliwa ya mtu. Hivyo vitu vitatu vinamata sana kufunga maisha ya mtu. Kwa wakati Mungu anaongea na Abraham, wakati Mungu anaongea na Abraham kumwambia atoke, Abraham alizaliwa kwenye familia ya Mzee Tera. Babake alikuwa anaitwa Mzee Tera. Tera alikuwa ni mwabudu miungu. Kwa leo tunaweza kusema alikuwa ni mganga wa kienyeji, ndiye kuhani wa miungu. Kwa hiyo Mungu akamtokea Abraham ili amtoe kwenye ile miungu, akamwambia akamjengee madhabahu. Na kwa nini amjengee madhabahu? Ibrahim analia. Ukisoma ile sura ya 15 anasema Mungu, naenda mbele zako hali sina mtoto. Akamwambia sikiliza, hata kurisi huyu Mdameski, yuko mtoto atatoka kwenye viuno vyako ambaye utampatia jina lake ataitwa Isaka. Lakini wewe hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, na mkewe Sarai hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Kwa Mungu akadiri, akageuza kile kilichomfunga Abraham. Lakini ukienda Marko sura ya 4 mstari wa 35, Mungu anawaambia wanafunzi wake na tuvuke twende ng'ambo. Wakati anawaambia na tuvuke twende ng'ambo, Biblia inasema kulikuwa na mtu alikuwa ni kichaa wa Gerasi aliyekuwa anakaa makaburini, ambaye alikuwa amefungwa miaka ya kutosha huko Gerasi. Lakini Yesu alijua kitu kimoja, anaenda kumfungua mtu. Kazi ya Mungu ni kufungua watu. Alipita Gerasi kwa ajili ya kufungua watu. Ukisoma kitabu cha Marko 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema siku hiyo Yesu akiwa na wanafunzi wake wakiwa wanasafiri kwenda mji fulani, wakafika katika ule mji ulikuwa unaitwa Bethsaida. Akaona punda na mwanapunda amefungwa, akawaambia wanafunzi wake, nendeni mpaka kile kijiji, kuna punda na mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, kamfungueni. Na mtu akiwauliza, mwambieni Bwana ana haja naye. Lakini kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 31, Biblia inasema sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa watoto hawapo. Raheli alikuwa analilia watoto walikuwa wameibiwa katika ulimwengu wa roho, damu zao zimemwagika. Raheli akakataa kufarijiwa na watu, akalia kwa ajili ya watu warejeshwe.
Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko neema. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema ni jinsi gani kijana ataisafisha njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lake. Mstari wa 10 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu pekee ndio linalotuzuia na kila kitu tusitende dhambi. Neno la Mungu linatuvusha na mengi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16:16, Biblia inasema Paulo na Sila wakakamatwa, wakavuliwa nguo, wakapelekwa gerezani, wakachapwa.
Lakini panapo usiku, wakati wakiomba na kuimba, Biblia inasema nguvu za Mungu zikalishukia gereza. Sasa hapo ndio Biblia inanichanganya. Ukisoma hii 16:16 Matendo ya Mitume, nikisomaga hichi kifungu nachanganyikiwa sana. Bible inasema wakati wako gerezani wanamsifu Mungu, Paulo na Sila wako gerezani wamefungwa. Biblia inasema Mungu akaachilia malaika wakashuka. Wale malaika wakuhangaika na mlango. Biblia inasema malaika wakatafuta misingi ya gereza wakaitikisa. Hawakuhangaika na mlango. Walipotikisa misingi ya gereza, Biblia inasema milango ikafunguka. Kumbe Mungu alihangaika na nguvu ya gereza iko wapi? Hakuhangaika na milango, alihangaika na nguvu ya gereza. Mungu akubariki unanisikiliza. Endelea kufuatilia channel yetu hii ya Promova TV.
Promova TV.
Mungu akubariki, barikiwa na Bwana. Amen.
Asante sana mtazamaji. Anaitwa mtumishi wa Mungu Ambwene Atupele Mwaigabule. Ni sehemu ya maandiko tunataka nikuonyeshe kwamba sasa ametoka kwenye bangi, labda bado bangi zipo. Hakuna sehemu ya bangi, kichwa kimejaa maandiko na ni mtumishi wa Mungu, mtume na nabii, ameitwa kwa style hiyo, anapatikana hapa Mbeya.
Kanisa liko Ilemi, mwisho wa bajaji. Ukifika Mwanjelwa, wewe uliza wa bajaji yoyote, nataka niende kwenye lile kanisa wanaloomba asubuhi. Njoo hapa, au sema tu nataka niende kwenye kanisa la Ilemi Gorofani. Ukisema tu Gorofani wanakuleta. Mungu akubariki, karibu sana.
Asante zaidi mtazamaji wa Promova TV. Basi ndio hivyo, tumemaliza hivyo na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Ambwene Atupele Mwaigabule, ambaye alikuwa mvuta bangi, alikuwa jambazi wa kutupwa katika miaka 1999 kurudi nyuma, si ndio hivyo mtumishi? Miaka kadhaa hivi alitumikia ujambazi. Ni miaka mingapi mtumishi?
Mimi ujambazi nimeanza kufanya toka nikiwa darasa la kwanza.
Huko hujatupatia huko.
Sasa huko wanaofuatilia watatupata siku nyingine.
Okay, kwa maana tangu akiwa darasa la kwanza alianza ujambazi. Kama ikitujalia neema tutakuja sehemu ya pili basi kufahamu mambo mengine, lakini akiwa darasa la kwanza alianza mambo ya ujambazi mpaka mwaka 1999 ndo alipoacha, neema Mungu ilivyomtokea wakati huo. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, ambaye unaweza ukanipata YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kuu ya YouTube, enda kwa jina la Promova TV, ndo ambayo imeweza kuletea haya mahojiano maalum kabisa au shuhuda wa kweli wa mtumishi wa Mungu nabii na mtume Ambwene Atupele Mwaigabule, ambaye anapatikana katika jiji la Mbeya, maeneo ya Ilemi Mapele, mwisho wa bajaji. Kwa sasa amekamilisha, amejenga nyumba ya ghorofa fulani hivi, kanisa lake kubwa kabisa ambalo liko mahali hapa, na tukutane tena wakati mwingine. Kama unavyoona, hili ndo kanisa ambalo amekamilisha, kanisa kubwa kabisa, lina kagorofa kidogo kwa juu, watu wanakaa chini na juu, lakini pia asilimia kubwa anakuambia watu wavuta bangi, majambazi, watu ambao wameshindikana ndio wanaodili nao. Anadili na watu hao, sijua kwa watu wa kansa, selewa anadili nao vipi. Watu wanaodili nao ni wale ambao kama tuseme jamii inaona ni watu ambao hawafai, lakini yeye anatumia muda mwingi kuwakusanya na kuwatafuta. Umesikia pia anaandaa tamasha atakayofanyika katika eneo ya Bak, lakini kuna ukumbi, lengo na kusudi kuwapata wale watu ambao wameshindikana, walevi, malaya ambao anaweza akakaa nao akawapa huduma, akawapangisha ili kusudi aweze kuondoa katika hiyo hali na kuweza kuleta katika kumtumikia Mungu. Kama unavyomwona mtumishi wa Mungu, alikuwa atembei kwa hivi, sasa hivi angalau amebadilika kidogo. Alikuwa bega moja. Mtumishi, bega moja ilikuwa wakati unavuta ilikuwa anatembeaje?
Hapo nilikuwa natembea.
Ilikuwa anatembea hivyo. Yes, kama unavyomwona. Lakini kwa sasa angalau ingawa bega limebaki liko vile vile, moja liko chini, lakini Mungu amembadilisha sana kuwa vile alikuwa mtumishi wa kabla hajawa mtumishi wa Mungu hakuwa kama unavyomwona kwa sasa. Kwa kweli Mungu anatoa mbali zaidi. Asante zaidi mtazamaji wa Promova TV, na Mungu akubariki zaidi.